Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tukiendelea na darsa la sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na leo tutazungumzia maisha ya Sayyida Khadija katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuolewa. Darsa lililopita tulizungumzia mambo kadhaa ikiwemo kuolewa kwa Sayyida Khadija radhiyallahu anha. Sayyida Khadija alikuwa mwanzo akiishi katika nyumba ya ukoo ya babu yake anayeitwa Asad ibn Abdul Uzza. Nyumba hii ilikuwa iko karibu na Al-Kaaba kwa dhirai saba, kwa dhirai tisa, tisat adhru. Mpaka wanatuambia wana wa tarikh ya kuwa nyumba kama hii iko upande wa magharibi ya Al-Kaaba. Wakati jua likipiga Al-Kaaba, kivuli cha Al-Kaaba kilikuwa kikigusa nyumba hii ambayo kwamba Sayyida Khadija alikikaa ndani yake. Na jua linapoanguka, basi kivuli cha nyumba hii alokuwa akikaa yeye kikigusa vile vile, kikifinika Al-Kaaba, kuonesha ukaribu wa baina ya Al-Kaaba na nyumba alokuwa akileleka nana mkubwa kama huyu Sayyida Khadija radhiyallahu anha. Watuambia vile vile nyumba hii ilikuwa ikiitwa Radhi'atul Kaaba, yani ni kama mtoto anayenyonyeshwa wa Al-Kaaba, kwa kuwa kivuli cha Al-Kaaba kila siku kilikuwa kikiangukia nyumba kama hii. Vile vile nyumba kama hii ilikuwa ina ua, na ulikuwa ua huo una miti, na miti ile ilikuwa ikienda matandu yake mpaka ikifika katika eneo la watu kutufu. Hata baadhi ya watu walikuwa wakipita wanashikwa na vile vitagaa vya miti ilomea katika ukumbi wa nyumba hii aloleleka Sayyida Khadija. Mpaka jambo kama hilo likawa linamkera Saidina Umar wakati wa khilafa yake, na akaamua avunde nyumba kama hii ili watu wenye kutufu wapate mahali pa kutosha. Sayyida Khadija alipoolewa alikuwa akiishi katika mitaa ya Ajyad ambayo kwamba inaofahamika wale wanaoelewa Al-Kaaba na wanaoelewa Makka. Na baada ya kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamchukua akaenda naye kwenye nyumba ambayo kwamba ilikuwa ni ya Hakim ibn Hizam. Nyumba kama hii baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akainunua. Nyumba hii ya Hakim ibn Hizam ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kumoa Sayyida Khadija wakawa ndani ya nyumba kama hiyo. Hii ni nyumba iliyokuwa upande wa Sa'i. Upande wa Sa'i kuna Safa na Marwa. Huu upande wa Marwa, karibu na Marwa, kuna mlango mpaka leo upo unaitwa Babu Nabii sallallahu alaihi wasallam. Hiyo Babu Nabii mbele yake kidogo tu ndipo kulikuwa na nyumba ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwoa Sayyida Khadija aliishi katika nyumba kama hiyo. Hivi sasa nyumba hiyo hakuna kulingana na kupanua masala ya Al-Kaaba. Kwa hiyo ni mpaka upate mtu tu akuonesha eneo la baraza lina tiles ya kuwa eneo hili ndilo ambalo kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiishi pamoja na Sayyida Khadija radhiyallahu anha. Nyumba kama hii kwa hakika imetia huzni watu wengi sana ilipoamua serikali ya Saudia kuiondoa au kuifinika na athari yake isionekane, kwa sababu ni nyumba yenye tarehe kubwa sana katika Uislamu. Ni nyumba walokutana Sayyida Khadija na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni nyumba ambayo kwamba ndani yake kumezaliwa watoto wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasichana wanne na wavulana wawili, wote walizaliwa katika nyumba kama hii.
Nyumba kama hii ilimpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 13 ndani ya Maka, hakutoka kwenye nyumba kama hii. Nyumba kama hii ndio iliyoteremka Qur'ani nyingi, Jibril alayhi salam akishuka, akipanda, akiingia kwenye nyumba kama hii. Nyumba kama hii ndio ile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiswali kwa kuogopa Makureishi, haswa usiku, Abu Jahal na Abu Sufyan wakija ubavuni, wakisikia Qur'ani na wakiathirika na Qur'ani kama ile. Kwa hiyo ni nyumba iliyokuwa na baraka na ni nyumba ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweza kuishi kwa muda mrefu ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Sayyida Khadija radhiallahu anha wameruzukiwa watoto wa kiume wawili na watoto wa kike wanne, lakini kwa kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watoto wa kiume kama wale hawakuweza kuishi. Mwenyezi Mungu akawakhtari, naye ni Qasim pamoja na Abdullah. Ikawa Sayyida Khadija amebakia na wasichana peke yake anaowalelea, kina Ummu Kulthum na kina Zainab na kina Fatima na Ruqayya. Hawa walileleka katika nyumba ya Sayyida Khadija radhiyallahu anha. Na Sayyida Khadija, kama tulivyotangulia katika darasa lililopita, alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa, bali akiandika watu kazi, mameneja, akiwatuma kwenda Sham, akiwatuma kwenda Yaman. Lakini baada ya kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliamua maisha yake ampe Mtume sallallahu alaihi wasallam kimapenzi, ampe Mtume sallallahu alaihi wasallam kulelea watu na kulelea watoto si jambo dogo. Lakini pamoja na kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu alimuonja kwa kumuondolea watoto wa kiume, ikawa Sayyida Khadija analelea watoto wa kike peke yake. Vile vile Mwenyezi Mungu akafungua milango, nyumba kama hii ikapokea watoto wa kiume na wakaleleka katika mikono ya Sayyida Khadija na malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtoto wa kwanza ni Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali bin Abi Talib alizaliwa na yeye yuko katika nyumba ya ammi yake Mtume ambaye kwamba ni Abu Talib. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka yeye nyumbani akaenda mpaka kwa ammi yake alipoona ni nyumba ina watoto wingi, hali ya maisha ni ngumu. Na yeye Mtume alipokufa babu yake alilelewa katika nyumba kama ile, akataka kurudisha uzuri, akamwambia ammi yake, na mimi namuomba unipatie huyu Ali nimlelee ndani ya nyumba yangu. Sayyidina Ali akatukuliwa akaenda akalelewa na Sayyidatu ahli aljanna, naye ni Khadija radhiallahu anha. Na Sayyidina Ali akaleleka baina ya watu wakubwa kama hawa. Sayyidatina Khadija ni wa peponi, Mtume ni wa peponi. Bila shaka al-Imam Ali alivyokulia na ushujaa na ukarimu na ilmu na malezi makubwa, ilikuwa ni natija ya nyumba kubwa ya Sayyida Khadija radhiallahu anha pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile nyumba kama hii ikamlelea mtoto mwingine Zubair ibn al-Awam. Huyu Zubair ibn al-Awam ni mtoto wa ndugu yake Sayyidatina Khadija. Huyu al-Awam ni ndugu yake Sayyidatina Khadija. Huyu alifiliwa na babake. Alipofiliwa na babake, Sayyidatina Khadija akaenda kwa mamake na kumwomba, nipatie mtoto kama huyu nimlelee ndani ya nyumba yangu. Ikawa ni mtoto wa pili wa kiume atakayelelewa katika nyumba ya mabwana wakubwa hawa, naye ni Sayyida Khadija radhiyallahu anha pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Zubair ibn al-Awam akawa ni sahaba mkubwa, akapata umri na mengi aliyafanya katika maisha. Vile vile nyumba kama hii ikamlelea Zaid ibn al-Harith. Zaid ibn Haritha huyu alikuwa ni kijakazi, asili yake alikuwa ni mtoto huru, yuishi na baba, yuishi na mama, yuishi na ammi yake. Wanatareki wakakhtalifiana, wengine wasema ule mji wao ulikuja ukavamiwa na huyu mtoto akachukuliwa nyara. Wengine wasema la, huyu mtoto alikuwa yuwateza akaibiwa na watu.
Kwa hali zozote zile mbili, huyu Zaid ibn al-Haritha akachukuliwa akaenda akauzwa kwenye soko. Alipouzwa kwenye soko, mtoto kama huyu akanunuliwa na familia ya As-Sayyida Khadija radhiallahu anha. Alivyonunuliwa na familia ya Sayyida Khadija, huyu akamtukua huyu mtoto akampelekea Sayyidatina Khadija, akamwambia huyu ni zawadi nimekuletea ndani ya nyumba yako. Na Sayyida Khadija radhiallahu anha akafurahi, akampokea Zaid ibn Haritha, na ilikuwa amenunuliwa na Hakim ibn Hizam ibn Khuwailid, yani ni makazans yeye na Sayyidatina Khadija. Sayyidatina Khadija akampokea Zaid ibn al-Haritha, na yeye akiwa ni mtumwa pale pale, na yeye kwa furaha yake akampatia zawadi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tutaona Zaid aliishi kwa wazazi wake, akaenda kwenye mikono ya watu waliokuwa ni wabaya, wakaenda wakamuuza kwenye soko, akanunuliwa na kazan wa Sayyidatina Khadija, na huyu naye akampa zawadi Sayyidatina Khadija, na Sayyidatina Khadija naye akamtukua akampa zawadi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtoto kama huyu akaleleka kwa hali kubwa sana, akampenda Mtume, akampenda Sayyidatina Khadija, akawa mwaminifu, akawa mkweli, mpaka ikawa ammi yake pamoja na babake wakimtafuta, wakizunguka katika miji wakiulizia mtoto kama huyu, wakawa mpaka huandika mashairi ya kumtafuta. Ndio njia ya zamani walikuwa wakitumia, kama vile sasa maredio. Zamani wakiandika mashairi, yale mashairi yakizunguka, watu wakipenda kuhifadhi mashairi, akifahamu hapa kuna ujumbe umetiwa ndani yake. Mpaka wakapata habari ya kuwa mtoto wenu ameuzwa Makka. Akatoka ami yake na babake, wakaenda mpaka Makka kumtafuta, wakiulizia wakaambiwa mtoto kama huyu yuko katika nyumba ya Muhammad. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatumilizwa. Wakaenda kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakagonga. Kitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakaribisha, wakamwambia tumekuja kumtafuta mtoto wetu na tumeambiwa yuko kwako. Nani huyo? Zaid ibn Haritha. Wakamwambia naam, huyu mtoto yuko kwangu. Akamwambia tumekuja na mali mengi, kwa hiyo chukua mali yote haya utupatie mtoto wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mahaba aliyokuwa nayo kwa Zaid bin Haritha akamwambia mimi siwezi kuwapatia mtoto huyu kwa kunipatia mali, lakini mimi nitamleta hapa mtoto mnikubalie. Akamwambia naam, tuambie. Akija hapa tutamcheguza, kama wawataka wazazi wako nenda na kupa ruhusa, na kama wanitaka mimi, na mimi sitawapa mtoto kama huyu. Angalia maneno makubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuyazungumza. Bila shaka mtoto kama huyu ameleleka, ameonekana uaminifu wake, ameonekana bidii yake, ameonekana ukweli wake, ameonekana utamu wake, mpaka mtu ambaye kwamba hakumzaa hataki kumtoa ndani ya nyumba yake. Tofauti na watoto wa leo. Watoto wa leo, baba ikiwa shule imefungwa au madrasa imefungwa, huwa ni mtihani, hamtaki kamwe ule mtoto kwa makero ya nyumba anapoingia. Mwizi, mrongo, ugomvi, hatumiki, halekezwi, jeuri. Hii ndio ni hali. Lakini angalia mtoto kama huyu alivyopendekeza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwita Zaid ibn Haritha akamwambia, wawajua hawa? Akamwambia naam. Ni nani? Akamwambia huyu ni babangu na huyu ni ammi yangu. Wakasalimiana, wakajua na hali. Kisha mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Zaid, huyu ni baba na huyu ni ammi, wamekuja wakutaka, ikiwa umewachagua wao na kupa ruhusa, nenda nao, hawa ni wazazi wako na familia yako. Na ikiwa wanitaka mimi, basi pia unayo nafasi hiyo ya kunichagua mimi. Je, wamtaka nani? Zaid ibn Haritha akiwaangalia wazazi ni familia, akimwangalia Mtume ni tabia. Akasema, wallahi sijaona katika nyumba kama hii isipokuwa ni wema. Kwa hiyo mimi nakuchagua wewe Muhammad, nitabakia na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi. Mwida babake akainua sauti akamwambia, ya Zaid mwanangu, wachagua utumwa wawacha kuwa huru. Sisi tumekuja kukukomboa uishi katika maisha ya uhuru. Zaid bin Haritha akawajibu akamwambia, la, Mimi hapa naishi katika maisha mazuri kushinda ule uhuru ambao kwamba watu wengine wako nao. Mimi si mtumwa hapa, mimi naishi katika sharaf na karam katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kwa furaha ya majibu haya kutoka kwa kijana kama huyu, akamshika akamwinua, akaenda naye mpaka kwenye Al-Kaaba, akamtundika kwenye Al-Kaaba, akainua sauti akasema, ya maashara Quraish, kuanzia leo Zaid ibn Haritha ni mtoto wangu, yuanirithi na mimi nitamrithi. Angalia sharaf. Hakustahamili Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa yuwampenda na huyu mtoto kumchegua, mpaka akamfanyia adaptation, ilikuwa bado haijaharamishwa atabanni, mtoto wa mtu ukamfanya ni mtoto wako, hilo lilikuwa lafaa. Kisha sheria ikakataza, ud'uuhum liabaihim, kila mtoto atakikaniwa aitwe kwa jina la mzazi wake. Kuanzia siku hiyo akabadilishwa jina akaitwa Zaid ibn Muhammad, kaondolewa jina la baba. Mtume kuchukua maamuzi kama haya, bila ya shaka mtoto huyu alikuwa ni mwema, bali sio kumfanya tu mtoto, akatangaza ya kuwa mimi nikifariki yeye atanirithi na yeye akifariki mimi nitamrithi. Ni maqam na daraja aina gani? Pale wazee wakaona wamekosa njia, wakaridhika na hukumu kama hiyo, wakarudi zao, na Zaid ibn Haritha akaendelea katika maisha kama hayo. Huyu ni mtoto wa tatu wa kiume aloleleka katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtoto mwingine ni Maisara. Maisara huyu alikuwa ni mfanyakazi kwa Sayyida Khadija radhiallahu anha, mwaminifu, mkweli, mpaka alikuwa akitumwa kuangalia biashara zake, na ndio aloshikana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye safari, na ndio aloleta habari za ukweli, hakubeba chuki na uhasidi ndani ya moyo wake. Manake mtu mwingine akimwona mwingine yuwafaulu na amekuja kwenye biashara, mwida tu fitna zimeanza, chuki zimeanza, ukweli wafinikwa, yule mtu huyo yuatiliwa fitna, aondolewe kwenye kazi aliyokuwa ameipata. Lakini Maisara alikuwa ni mwaminifu. Alipoona Mtume sallallahu alaihi wasallam ukweli wake, bidii yake, alipeleka habari kamili bila ya kukhini. Wangapi leo wakosa kazi zao kwa fitna na urongo wa yule ambaye kwamba alotumwa akapeleka habari makosa, basi tu kwa sababu ana chuki naye au uhasidi naye, amkoseshe haki zake. Maisara akawa ameleleka katika nyumba kubwa kama hii. Hawa ni watoto ambao kwamba kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam walifariki watoto wake, lakini Mwenyezi Mungu alimletea tena wengine, mtoto wa ammi yake, mtoto wa ndugu yake Sayyidatina Khadija, mtumwa ambaye kwamba ni Zaid, na huyu kijana ambaye kwamba ni Maisara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaishi pamoja na Sayyida Khadija kwa maisha mazuri, maisha ya kupendana, maisha ya furaha, maisha ya kutungana, mpaka ikafika siku ambayo kwamba kutatokea mtihani mkubwa katika mji wa Makka. Mtihani wenyewe ni mtihani wa kuvunjwa Al-Kaaba. Na hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefika takriban miaka 32. Kwa hiyo ameoa ana miaka 25. Haya mambo yote yakapita katika miaka 7 takriban, mwaka 26, 27, 28, 29, 30, 31. Alipofika umri wa miaka 32, Makuraish wakakusanyikana, wakazungumza ya kuwa hii Al-Kaaba ujenzi wake umekuwa ni hatari kwa maisha ya wale wanaokuja kufanya ibada, kwa sababu haj ilikuweko kutoka zamani. Haj katika Uislamu ilirekebisha na kuondoa mabaya na kuiweka sawa ile haji, lakini haji yenyewe ilikuweko. Makuraish walikuwa wakihiji, watu wakija wakifanya ibada za haji pale, lakini kwa njia chafu na shirki. Kwa hiyo wakaona kuwa ibada ya tawaf imekuwa sasa ni hatari, kwa sababu Al-Kaaba ujenzi wake umekuwa dhaifu, unaweza kumporomokea mtu. Wakakubaliana watafute pesa ambazo kwamba ni za halali, waangushe Al-Kaaba waijenge upya. Makuraish tunaowaita wenye kuabudu masanamu, Tunaosema ni madhalimu, tunaosema ni wajeuri, tunaosema ni waovu, tunaosema ni wenye khiana, lakini katika jambo la Mwenyezi Mungu la Al-Kaaba walikataa pesa za haramu, wakasema hapa tunataka pesa za halali peke yake. Kafir aabudu sanamu, lakini alitambua ujenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haitakubalika isipokuwa kuwe na pesa za halali. Mwenyezi Mungu yakubali kitu ambacho kwamba ni cha halali. Kukaanza kufanywa michango, watu wakaleta pesa zao, lakini pesa kama zile hazikuwa ni zenye kutosha kujengea Al-Kaaba kwa sura kamili walivyoipokea kutoka kwa wazazi wao. Ikabidi Al-Kaaba ile iwe itajengwa kwa kipimo cha pesa walioweza kukusanya. Ilipofika siku ya kuvunja Al-Kaaba, baadhi ya watu waliogopa, kwa sababu kiswa cha Ashabul Fil hakikuwa mbali, kilikuwa takriban labda miaka kama 30 tu ya nyuma au 40. Katika 30 mpaka 40 hapo kuna wazee wengine mambo hayo waliyashuhudia, ile Tairan Ababil, na wanajua sababu yake ilikuwa ni hii hii Al-Kaaba. Mtu alikuja kutaka kuivunja Abraha kwenye kiswa maarufa. Sasa na leo kumekuwa kutaka kuvunjwa Al-Kaaba, wengine yasemekana waliogopa, walikimbia haswa hiyo Maka, wakaenda zao majabalini wakiogopa kutateremka adhabu ya Mungu. Lakini wakapanda wenye kupanda juu ya Al-Kaaba, wakainua sauti wakisema, ya Rabbi, ewe Mungu wa Al-Kaaba, sisi hatuvunji Al-Kaaba kwa kuidharau na kuiondoa, sisi twaivunja Al-Kaaba kuimarisha na kuijenga upya, ili kutahadhari kusije kukaja adhabu na kuwatuliza watu. Akachukua shoka akianza kuvunja, wengine wakaanza kubabaika, wakaona kumetulia, wakashirikiana, wakaiangusha nyumba yote ya Al-Kaaba chini, wakaanza kujenga upya Al-Kaaba. Ujenzi wake wa kiasili, tukichukua karatasi kama hii, tuweza tukasema imekaa namna hii, iko rectangle. Lakini kwa sababu ya pesa zilokuwa hazitoshi katika kujengea Al-Kaaba, ikabidi Al-Kaaba ipunguzwe upande huu, ndio utaikuta imekaa kama square hivi sasa katika ujenzi uliopo. Kisha hiki kipande ambacho kwamba kilikuwa wao hawana pesa za kukamilisha, ndio kukawekwa duara namna hii la ukuta mdogo, ambapo kwamba panaitwa Hijru Ismail. Kipande hiki ni sehemu ya Al-Kaaba kamili. Kwa hiyo kwa upungufu wa pesa wakajenga Al-Kaaba kwa kuipunguza kwa kadri ya pesa waliokuwa nazo. Al-Kaaba ikasimama, lakini ikafika mahali ambapo kwamba pakawa ni pagumu sana, napo ni pakuweka Hajarul Aswad, lile jiwe ambalo kwamba kila anayekwenda umra, kila anayekwenda haj haoni raha mpaka atafute njia, ima aliguse au alibusu. Zahma za watu katika jiwe kama lile, watu wanavyosukumana. Saidna Umar asema alilipoliona Hajarul Aswad aliliambia, ya Hajarul Aswad, wewe ni jiwe na nakujua wewe ni jiwe, na lau kama nisingemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwakubusu, na mimi nisingekubusu, kwa sababu ni jiwe tukufu. Ikawa jiwe kama hili ni nani atakayeliweka pale mahali pake? Ujenzi umeshasimama. Hapo kukatoka utata mkubwa ambao kwamba insha Allah taala tutaeleza katika darsa lijalo. Twamwomba Mola subhanahu wa taala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.